Fresh.
Mtazamaji wa Truth Media, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, yakiwa amebakia masaa kadhaa takriban 16 hivi kuweza kutamatisha mwaka 2024 na kuingia katika mwaka 2025. Nipo bado Mwembe Yanga, lakini sasa hivi nipo katika eneo la mashabiki wa Yanga na mbele yangu hapa nipo na ndugu yangu Mohamed Makawila. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu kabisa.
Mzima upo?
Kabisa kabisa.
Makawila, 2024 tunaelekea kuimaliza mwaka 2024 katika michezo, katika soka kubwa lipi wewe unalikumbuka?
Kwanza kabla ya kwenda huko ni mshukuru Msusi kwa kunipendezesha mke wangu. Juzi nilimpigia nashukuru, akaja akanipendezesha mke wangu kwenye mwaka huu mpya unaotaka kwanza kesho kesho. Nashukuru kwanza kwa hilo. Alafu umeniuliza swali la kitu gani nachokikumbuka kwenye mpira kwenye mwaka huu.
Kiwe kizuri au kibaya, kilikuumiza au kilikufurahisha?
Tukio la ajabu nalikumbuka mimi mwaka huu ni hili la viongozi wa TFF kuhoji kwa nini Molin anakaa pale. Yaani naona kama ni kituko cha mwaka yani. Yaani sasa huo mapenzi yao yanadhihirisha wazi wazi. Umeona Molin nikishaka pale sasa hivi balaa inaanza kufanyika. Wameanza kutiatia maneno tu kwa nini anakaa hapa? Sasa sisi ndio tumeamua bana, sisi ndio tumemwajiri.
Lakini Makawila, Molin wakati anasajiliwa na Yanga na anatambulishwa, alitambulishwa kama mkurugenzi wa ufundi, benchi la ufundi la Yanga, lakini akaonekana kukaa katika benchi pale, lakini kama unavyofahamu mkurugenzi wa benchi la ufundi hawezi kukaa pale, ndio maana hoja yao ilikuwa hapo.
Sisi tulitangaza lakini baadaye tukabadilisha. Kwa nini una shaka gani? Mbona Azam kule kisha kuitwa kocha kama kocha mkuu, baadaye akaonekana yule ana
Lakini barua zinaonekana hazikufika kule, hazikupelekwa, lazima upeleke vielelezo.
Sasa kama watu wanatumia bando la bukubuku, hiyo sisi sio kazi yetu. Ofisi za TFF zinatakiwa muda wote watu wawe online. Watu wametuma barua, kama ikufika ni wao wenyewe, labda hawana bando, wako offline. Sasa sisi wanatuhusu. Sisi tulishatuma, tumetekeleza wajibu wetu. Hayo yalobakia tunaachia wao, lakini mbona wataendelea kukaa kwenye benchi?
Lakini hilo ndo kubwa lililokusikitisha 2024 ambalo lilikuumiza.
Limenisikitisha sana kwa sababu mimi napenda zaidi maendeleo kwenye mpira. Kuna uwanjani lakini kuna maendeleo ambayo yanatengenezwa huku nje ya uwanja. Sasa ukishaona viongozi wa chama cha soka wanakuwa na babashaji kama hivi, huku ni kukandamiza mpira. Maana hilo limetokea kwa Yanga, kesho inaweza kutokea kwa Mtibwa na timu nyingine. Kwa hiyo ni mwanzo ambao hatuwezi kuendelea kufuga maradhi, lazima tunalipua ili watu warekebishe, wasionyeshe mapenzi ya wazi wazi.
Makawila, mnamaliza 2024 katika kundi lenu hatua katika kundi lenu klabu bingwa barani Afrika, michuano hii mna alama moja pekee, nyinyi ndio mnaburuza kundi. Hii haikuumizi mpaka sasa hivi Makawila?
Kwanza nipongeze Young Africans kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha kwenye Champions League kwenye ukanda huu karibu nchi 5-6. Kwa hiyo kwanza sio kazi ndogo. Nafasi ya kupata kuwa champion kuwepo tu kwenye makundi ilikuwa ni ngumu msimu huu, ndio maana unakuta Yanga kwa peke yake. Umeniuliza kuhusu pointi moja. Sisi tunachoamini haijaisha mpaka iishe. Pointi moja haiwezi kunivutia mimi kama mshabiki. Ningependa timu yangu iwe kwenye nafasi ya juu zaidi, lakini kwa sababu tuko hapo hatuna budi kupakubali na kujipanga ili tuweze kutoka hapo na kusogea kwingine. Hiko ndo cha msingi.
Makawila, wakati nakumbuka mara ya mwisho wakati nakuja hapa ulikuwa na maneno mengi, ulilalamika sana, uliwasifia sana watani zenu, ukasema bora yeye kafungwa kule Algeria, maiti imeonekana ipo mochwari, wanasubiri kwenda kuzika. We maiti yako imezama na meli, haionekani, haijulikani itapatikana lini wala lini mtazika.
Mimi binafsi kwanza kutumia mazingira ya kumcheka mtu wakati wewe mwenyewe hali yako haijakaa vizuri, huwa sio utaratibu wangu. Sio utaratibu. Utaratibu huo upo kwa mashabiki wa upande wa timu pinzani kama wanafuatilia vizuri. Mimi nazungumzia timu yangu, ikiwa imefanya vizuri nitasema, ikiwa imefanya vibaya nazungumzia upande wa timu yangu. Siwezi kukaa mimi nawacheka Simba wakati mimi mwenyewe msimu huu malengo yangu bado sijakamilisha. Focus yangu ipo kwenye malengo yangu. Robo finali na ubingwa wa Tanzania bara. Hayo ndo malengo yangu. Kwa hiyo siwezi kukaa nikaanza kumulika wenzangu wakoje kwa sababu hawa maliza nafasi ya tatu msimu ulioisha. Sasa ukianza kuamulika hawa wanaweza kushangaa karudi nafasi ya tatu au mpaka ya nne. Sasa hao sio kuwacheka, hao muda wenyewe ndio utawacheka. Yaani unawaacha muda wenyewe wacheke. Sisi tutasubiri tu baadaye watakuja wenyewe, utaona pale anaanza kukurupuka pale na kupiga kelele. Hawana muda hawa. Hawa sio watu wa kuwacheka, hao unawaacha hao na mpango wao na wewe unakwenda na mpango wako. Sisi mpango wetu ni robo na ubingwa wa Tanzania bara. Hayo mengine tunawaachia mashabiki wengine ambao wao wanaweza kuacha kuzungumzia timu yao wakakaa dakika 20 wanaongelea timu ya mtu mwingine. Huko ni kukosa mambo ya kuzungumza kwenye timu yako. Mimi sipo huko.
Makawila, mnamaliza 2024 mkiwa na nafasi ya pili, watani zenu wanaoongoza ligi kuu, lakini kubwa zaidi unamaliza mwaka huu ukimpiga mtu goli 5, unamaliza mwaka 2024 ukimpiga mtu goli 5 katika uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao haujawahi kupigwa na mtu yoyote goli 5, wewe ndio umekuwa wa kwanza.
Kwanza juzi nilikueleza pale kwamba tayari nyani dume ameshapanda kwenye ule mti. Hawa makoo makoo hawezi kulala pale. Unaona tayari wameshapeleka mabarua, wanakimbia. Tumepata habari kwamba si nimesikia wanataka kwenda kuchukua uwanja wa Dodoma huko, si uende akatumie huko. Yaani ishakuwa sisi kwenda tukwenda pale kwa bahati mbaya she. Tulikwenda pale kwa mpango wetu mahususi. Jambo la mimi kwa niko nyuma kwa pointi moja kwa Simba Sports wala alipo wasiwasi. Kwa sababu ukiangalia jinsi Simba wanavyocheza na Yanga wanavyocheza, kama mtu mwenye akili timamu na anafuatilia mpira, anaona timu gani ambayo inaonyesha nini kinaenda kutokea huko mbele. Sasa timu kila mtu anashinda anashikilia roho, anashinda anashikilia roho.
Unaona tayari washaanza kuchanganyikiwa.
Yanga sasa hivi imeshaanza kujipata.
Tunarudi kwenye nafasi yetu, tunarudi kwenye nafasi yetu kwa sababu mwaka jana kama tufuatilia tulipiga kono la nyani mara 9. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye rhythm yetu sasa kono la nyani. Na nafikiri hao wengine inakuta hii kwa sababu wao wapo tu kwenye ratiba hii ya ligi kuu. Lakini ile kono la nyani kuna sehemu linaandaliwa kabisa lilipelekwe. Unajua wakati mwingine anaweza kaja mtoto yatima, nyinyi mnapika chakula cha kwenda kulisha kwenye shughuli, ana njaa utamnyima.
Mwezi wa tatu hapo.
Lakini chakula kile kinakuwa ni kwa ajili ya ile shughuli, ile utamchotea kidogo. Kwa hiyo hawa vijana wanaingia kwenye mfumo kwa sababu wao wapo kwenye ile ratiba ya ligi. Ila ili kono la nyani kuna mtu anaandaliwa hili.
Fountain Gate ameingia
Hii kuna mtu anaandaliwa na kaka, wewe usimalize maneno, wataamka hawa.
mwezi wa tatu hapo.
Hawa wataamka. Wao waacha waendelee kusema wao wako vizuri.
Shida ya Yanga ilikuwa ni nini Makawila mpaka ikaanza kupoteana poteana pale, watu wakaanza kuicheka cheka Yanga kidogo imefanya vibaya, inaenda huku kienda huku inafungwa, kienda huku kidogo sare. Shida ilikuwa ni nini? Mpaka ukawa unanitumia message kidogo, naambia kaka sielewi.
Kulikuwa kuna nafikiri pale kwenye management kuna jambo lilikuwa liko sawa, na hii muda mwingine inaweza ikafanya wachezaji wapunguze morali yao. Lakini nashukuru Mungu, taarifa nimezipata sasa, jambo limekaa vizuri. She, kila aliyecheka kati Yanga inafungwa atajibiwa uwanjani, hilo neno kila siku nalirudia. Wote wale waliokuwa wanacheka Yanga amefungwa na Azam, amefungwa na Tabora, sasa amefungwa na Al Hilal Omdurman, muda wao sasa wa kulipa yale maumivu ambayo walileta Yanga kwa mashabiki wa Yanga na timu ya Yanga. Muda wao sasa kuwabeba yale machungu umewadia. Hii kono la nyani sio kwa yule Fountain Gate tu. Ile KMC Complex ni uwanja wa Yanga nyumbani. Hiyo tushalitangaza. Hata hiyo bila shaka yoyote sasa unazungumza Yanga na serikali ya nchi bwana.
Kwa wenu mmejimilikisha tayari.
Yanga sio timu ya wananchi bwana. Sasa kuna serikali bila wananchi. Sisi ndio wenye uwanja wetu ule. Uwanja ule tumejengewa sisi. Hao wengine walikwenda pale kwa sababu ya shida zao tu. Hawezi kwenda kutumia ule uwanja ule wa Arabu, afu sisi wa Makonde na Matumbi tukaenda kutumia uwanja mwingine. Lazima sisi wenye nchi yetu ndio tukakae pale. Hao Arabu watafuta sehemu nyingine kwenda kucheza huko.
Ukakae mjini pale.
Hao wenye asili ya Kiarabu watafuta sehemu nyingine kwenda kucheza. Uwanja ule ni wa wazawa, ni wazalendo wa nchi Yanga Afrika. Tusharudi, tushakwenda pale tayari. Wao waende kwingine huko.
Wakienda wakirudi Azam na nyinyi mnarudi kule kule.
Hiyo utajua kule Azam kidogo kuna mbegu zao. Yule mzee si mnyama, hiyo inaeleweka. Kule Azam kule hatuwezi kwenda tena kwa sababu maneno yashakuwa mengi, unaona.
Chaka lishakuwa baya.
Yaani wao Yanga ikishinda wanachukia. Sasa huwezi kwenda kupanga nyumba ambayo mwenye nyumba kuchinja kuku anaita waganga.
Mzinga umepasuka, nyuki wanatambaa tu.
Hatuwezi kwenda kuishi huko.
Hakukaliki kule.
Akiwa kabisa kule hatuwezi kukaa. Kwa sababu kule ukishinda mwenye, yani kama vile mwenye nyumba wewe umenunua kuku au mbuzi, yeye anaita waganga. Yaani wewe unachinja kuku leo asubuhi anaita waganga. Sasa nyumba hiyo inaishiji? Sisi tupo KMC na ubingwa huu wa nne tutachukulia KMC. Bila shaka yote na kuhakikishia hilo. Young Africa ndio bingwa wa nchi hii msimu huu.
Hatari.
Bila shaka yote. Wewe hata kama una hela sanda weka kama una beti. Yanga anachukua ubingwa. Hata hela sanda weka, baba yako hawezi kukaa nje kabla atazikwa tu. Yanga anachukua ubingwa kwenye nchi hii. Haina shaka hiyo.
Makawila, kuna maneno mtandaoni mpaka sasa hivi yanaendelea, hasa mashabiki wa Simba wakimlalamikia mchezaji wao Ladack Chasambi Wanda Kid kwa kauli yake aliyoitoa kumtaja Max pia Nzengeli. Wewe kauli hii unaionaje na hiki wanachokifanya mashabiki wa Simba? Je, ni kumjenga mchezaji wao kijana huyu au ni wanazidi kumharibu?
Nafikiri kwanza hao mashabiki wa Simba ambao ni wa mpira wanalipinga hilo jambo. Mimi nazungumza nao kwenye magrupu yao, tupo ni washikaji zetu. Wengi wanalikataa, isipokuwa kuna wale madunduka fulani wao ndio huwa kila kinachozungumza na viongozi wao wanaunga tu mkono. Ladack Chasambi kwanza ni malaika yule, ni kijana mdogo.
Hata dhambi hajaanza kuandikiwa.
Usije ukajaribu ndugu yangu kukopa deni alafu ukamwambia mwanao akija hao asema mimi sipo, umeumbuka. Watoto wachanga, watoto wadogo huwa wazungumzi uongo. Ladack Chasambi ameongea neno la kifootball. Ladack Chasambi ameongea neno la kifootball na nafikiri huyu anatakiwa kuungwa mkono. Watu wamuunge mkono, asichukue. Mimi ni mchezaji mdogo, yupo kwenye kujifunza. Yeye amemchagua Max kama kioo chake. Max ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa wa kigeni. Anachukua material huko alikotoka Kongo kwa leta hapa kwa wachezaji wazawa nake akawachukua. Nao mlaumu nafikiri sio sahihi. Wasimtoe mtoto yule kwenye lizima. Yule mtoto anacheza vizuri sana, ni vile tu atumiki sana, lakini ni mchezaji mzuri. Hata sisi kama taifa tunamtegemea Ladack Chasambi baadaye kutusaidia. Hatuwezi kuwa tutabakiana hawa kina Mudathir haya tu muda wote. Kina Mudathir watapisha wenzao. Kina nani ndio kina Chasambi, kina Barua wanakuja upcoming.
Wanalalamika mashabiki, kwa nini asimtaje Kibu Denis akamtaja Neliu Max?
Sasa hiyo hata kama angekuwa Mangungu hawezi kutaja. Yaani huwezi kumtaja Kibu Denis wakati kuna Max, kuna Pacome Zouzoua, kuna Clement Mzize. Yaani wewe kama winga uje kumtaja Kibu Denis wakati kuna Max Nzengeli. Wewe hao ana Simba anajua mpira angemuona Chasambi mwenda wazimu sasa. Yaani unamtaja mtu mwenye goli moja msimu mzima ndio awe kioo chako. Maana ingekuwa naye mfanyakazi yeye anakula mshahara wa bure. Amemtaja mchezaji ambaye anajituma. Ukimwangalia Max pia Nzengeli ni mchezaji anajituma. Hata yeye Max amejua mbona kutaja mchezaji wa Yanga. Kauliza wachezaji wa ndani wanaowavutia yeye, akamtaja Faisal, akamtaja yule mtoto nani wa Azam Lusindo, akamtaja na Awesu. Kwani Yanga kuna wachezaji wazao wazuri?
Lakini yeye binafsi. Kwa hiyo jamani, hizi media tu wachezaji wanaongea habari zao wao binafsi, wanatoa maoni yao kama vile sisi mashabiki tunavyotoa maoni yetu na viongozi. Aliulizwa Engineer Hersi kule timu gani alipa nafasi ya kucheza finali na kuchukua ubingwa? Alisema Mamelodi na National Rally. Yale alikuwa ni maoni ya Engineer Hersi kwenye football. Hayakuwa maoni ya rais wa Yanga. Watu wasio wanakutanisha hizi mambo. Media tour ni sehemu ya wachezaji kwenda kuzungumza habari zao wao sio kuzungumzia timu, habari zao wao binafsi.
binafsi,
Kwa hiyo watu waache wawe huru, wasiingiliwe ingiliwe. Yani isiwe tena mtu akiongea kweli anaonekana adui. Hapana, huo sio mpira bwana.
Makawila, tukiachana na hilo sasa, tunamaliza mwaka 2024, ligi kuu tumeshaifunga, tunaanza mwaka 2025 na michuano ya kimataifa. Tunarudi tena tarehe 4 ndani ya Benjamin Mkapa, unacheza mechi yako ya hatua ya pili ya makundi dhidi ya TP Englebert Mazembe kutoka pale Kongo. Mechi ya kwanza pale Lubumbashi mlitoa nao sare ya kufungana goli 1-1, goli ambalo lilimrudisha Prince Mpumelelo Dube katika ubora wake. Mnakutana tena tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025. Itakuwa ni mechi ya aina gani na unaionaje Yanga yako ambayo mpaka sasa hivi kwenye kundi lake ina alama moja pekee?
Mechi ya Mazembe haiwezi kuwa rahisi hata siku moja, sababu ukimzungumza Mazembe unamzungumza ni champion wa ukanda wetu wa watu weusi wa muda wote wa klabu bingwa Afrika toka mwaka 1968. Hii ndio timu ambayo imetutoa sisi kimasomaso kwenye ukanda. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu kubwa kwenye ukanda wa watu weusi. Hilo kwanza linatakiwa lieleweke. Huyu ndio mtu ambaye sisi tunamtegemea kwenye mashindano yale ya Afrika kama kioo chetu kwa sisi. Kwa hiyo sisi Yanga tuna cha kujifunza kwa Mazembe pia, kwa sababu yeye amepata mafanikio kuliko sisi. Kizungumza mechi hiyo ni ngumu, Yanga anataka tujipange, sio mechi ya kucheka cheka, sio mechi ya kusubiria tena mechi kesho leo si unatambulisha huyu unatambulisha huyu. Haya mambo mimi siwezi kuwaunga mkono. Nataka viongozi pamoja na wachezaji na mashabiki, focus yetu hiyo tarehe 4. Kwa sababu hiyo mechi ndio inaenda kufumba na kufumbua. Maana kama tutakosa point 3 itakuwa tena sisi kwenye hesabu za kwenda robo finali zinakuwa zimeishia hapo. Kwa hiyo hii mechi ni vita kamili. Hii ni vita kamili. Na nataka ndugu yangu Haji hii mechi aibebe mgongoni kidogo.
Haji Sunday Manara.
Bila shaka yote aibebe mgongoni hii mechi kama legend.
Umemkumbuka.
Yes, kama legend wa wasemaji, kama mtu ambaye ana ushawishi mkubwa katika wana michezo kwenye nchi hii, aiweke mechi mgongoni. Azungumze na mashabiki wa Yanga ambao ni wasanii, mashabiki wa Yanga ambao ni viongozi, mashabiki wa Yanga ambao wapo karibu na yeye. Tupambane twende tukaijaze National Stadium kwa nguvu wachezaji wetu kwenye mechi hii. Tuachane na hizi kelele za vyura kwenye ujauzito. Tufocus na mechi yetu. Tushughulike na kelele za wana Simba, si wana Azam wanasema nini. Sisi tuna mchezo mkubwa ambao kwenye nchi tano hakuna timu ambayo yuko huko. Kwa hiyo sisi tunataka kujivunia, tukapambane tupate pointi 3. Tuweze hesabu zetu kuziamsha kwa ajili ya kwenda robo finali.
Makawila, kwenye nafasi hiyo ambayo unamtaja Haji Manara, nafasi ya kuzungumza ndani ya Yanga yupo Ali Shabani Kamwe. Kwani Shabani Kamwe hatoshi mpaka Haji aweze kuingilia sakata hili?
Ali Kamwe ni msemaji, lakini ukizungumza Haji Manara unazungumza ligi kubwa ambayo unaweza ukachukua wasemaji wa ligi kuu wote wa timu zote za ligi kuu, alafu ukamweka Haji hapa peke yake. Alafu tukataka bana kwenye mechi hii tunataka kutafuta nyinyi tungeni sera yenu kwenda nao kwenye mechi hii, na huyu bana Haji atunge sera yake kwenda nao kwenye mechi. Wala hamwezi huyu Haji Manara kwenye propaganda hiyo. Kwenye propaganda soka la Afrika Haji Manara ni moja kati ya mtu muhimu sana, na mashabiki wa mpira wote wanalifahamu hilo. Kwa hiyo tunamheshimu Alikamwe, ni msemaji wetu, lakini sehemu anaozungumza Haji Manara huwezi kumweka Alikamwe au Ahmed Ally, hiyo inakuwa ni dhambi ya mpira. Huo inakuwa ni ushabiki tu. Kwa hiyo Manara tunamhitaji kwenye mechi hii. Akae, aite wanahabari, azungumzie hii mechi. Aite mashabiki wa Yanga kwa sababu mpira wetu unajua ushakuwa ni mpira wa watu kuitwa itwa. Yaani hata timu ilikuwa inafanya vizuri lakini bado anahitajika kidogo kwa hamasa ziwepo. Kwa hiyo Haji Manara ni mtu ambaye anatoa hamasa kubwa kwenye mechi, tunamhitaji. Asaidiane na kijana wake Alikamwe, kama kioo, Alikamwe awe nyuma yake, awe mbele pale asimame, tuite mashabiki tukajaze uwanja, twende tukampasue Mazembe pale.
Makawila, umemsifia vizuri sana Haji Sunday Manara. Je, Haji Manara ni yupo Yanga. Je, unahisi klabu ya soka ya Yanga, timu yako ya Yanga imeweza kumtumia Haji Manara vizuri mpaka sasa hivi katika nafasi yake hiyo?
Kwa bahati mbaya hatukumtumia vizuri. Kwa bahati mbaya alivyokuja pale akakutana mitihani ile. Na tunashukuru Mungu ametoka kwenye ile mitihani. Sasa anafanya mambo yake ya kimpira na anakuwepo kwenye familia ya football. Tulichomisi sisi kwanza Haji sio kuisemea tu Yanga. Kwanza kuwepo kwenye familia ya mpira. Ana faida kubwa kwenye timu ya taifa, kwenye vilabu vingine, isipokuwa tu unajua tena mpira wetu umeandamwa na Simba na Yanga. Wanaweza wakaacha hata mtu mwenye faida kwa sababu ya hizi mentality zao za Simba na Yanga. Haji Manara hatukumfaidi kiukweli. Hatukumfaidi, na mimi nilitegemea alivyorejea angeweza kwenda kuchukua ile nafasi, lakini viongozi wakaona Alikamwe anafanya vitu ambavyo vinaridhisha kwenye timu, waendelee naye, sio mbaya, tunaendelea, lakini bado Haji Manara atakuwa awepo pale pembeni kwa ajili ya kuwasaidia hao vijana, kwa sababu wao wapo kwenye tasnia, lakini bado wana nafasi ya kujifunza kwa Haji. Haji ni legend, ni mtu wa muda mrefu kwenye mpira wa miguu, wanacho kujifunza. Kwa hiyo tuendelee kumshika mkono Haji, na nafikiri yuko Salamanda pale. Haji hana pa kwenda, aende wapi bwana? Haji ni Mnyanga mwenzetu.
Yule ni wa kwetu, katoka kwenye mgongo wetu sisi, katoka kwa mzee Manara, ni mwana Yanga na yule ni mwana Yanga, taendelea kuwa naye, ataendelea kutusaidia kwenye vitu vingine ambavyo sio lazima awe msemaji. Kuna vitu vingi ambavyo anaweza kuvifanya nje ya msemaji.
Makawila, tupo katika dirisha dogo la usajili na klabu ya soka Yanga mpaka sasa hivi tunaona imeshamtambulisha mchezaji mmoja Israel Patrick Mwenda ambaye mpaka sasa hivi hajacheza, lakini japo haijajulikana shida nini, lakini wengi wakizungumzia zile adhabu aliopewa Yanga ya deni ambalo wanatakiwa kulilipa. Je, kuna nafasi yoyote ya usajili ambao ya mchezaji kuingia ndani ya Yanga unaiona katika dirisha hili dogo? Yanga iongeze wachezaji wengine, na nafasi gani hizo, na mchezaji gani ambaye huyo wewe unatamani aongezeke ndani ya Yanga aweze kuisaidia Yanga msimu huu kuweza kuchukua ubingwa na kufanya vizuri katika hatua hii ya makundi mliokuwepo ya klabu bingwa?
Kwanza Yanga hajamsajili bado huyu mchezaji ulimzungumza. Huyu ameingia mkataba na Yanga. Maana kusajili maana yake ni kutia jina la mchezaji kule kwenye mfumo.
Katambulishwa. Lakini katambulishwa
Huyu ametambulishwa na Yanga maana ana mkataba na Yanga. Kusema kusajili maana yake mpaka aingizwe kule kwenye mfumo ambao sasa anaweza kutumika.
katika mfumo.
Yesu ni bado ameshaingia mkataba na nafikiri taratibu za kumsajili zinafanyika. Kama ukiona ameshasajiliwa na amekuwa official anacheza, maana yake jambo la deni litakuwa tayari watu washakilia. Kwenye timu yetu nafikiri eneo la kiungo lazima tulifanyie kazi. Eneo la kiungo. Ukiangalia Yanga Africans inavyocheza, inaposhambulia inashambulia vizuri, lakini tukiuliza maswali magumu kwenye kushambuliwa sisi kidogo tunakuwa tuna shida pale. Kama Aucho anakuwa yupo anakuwa kidogo mtihani. Sasa hatuwezi kwenye timu kama Yanga ambayo ina malengo makubwa kumtegemea mchezaji mmoja kwenye eneo la ulinzi, hii sio sahihi. Tafute kiungo mzuiaji ambaye atakuja kusaidiana na Aucho pale. Stopa kabisa. Sababu nimemwangalia yule kijana Mkenya yule. Yule anaonekana zaidi Duke Abuya ni mtu ambaye anakuwa mzuri zaidi akiwa na mpira mguuni. Lakini kwenye kufanya block na interception sio mzuri sana. Lakini Khalid Aucho sifa yake kubwa ni kwenye interception, unaona ile jitu tenki likikaga pale na kwa shaka hakuna. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri viongozi wa stiki hapo kwenye viungo. Tupate kiungo mkabaji mmoja ambaye ana sifa ya Aucho, stoper. Sio viungo kama kina Fabrice Ngoma, viungo wa kucheka. Tunataka kiungo mgumu. Tupate kiungo mmoja. Kwenye eneo la ushambuliaji mimi nafikiri ulipita tu upepo mbaya. Ile mijidude iliyokuwa kule mbele shehe unaongeza nini tena? Huwezi kuongeza. Labda kwenye eneo la goalkeeping hapa tunaweza kuangalia majeraha ya Diarra kama atakuwa muda mrefu. Tunaweza tukatafuta kipa mzaa mwingine kuja kusaidiana na Abdul Msheli. Maana huyu mchezaji huyu goalkeeper wetu bana huyu. Naona kidogo kama Komen kama anakuwa kidogo na wasiwasi. Naona akae kwanza ni aendelee kujifunza. Kama ni mtu ambaye kwa golini anakuwa hajiamini. Sasa timu kama Yanga unajua ni timu ambayo inahitaji vitu vingi, vitu vikubwa. Kufanya makosa kama yale unatoa watu kwenye mchezo. Unaona kama yeye mwenyewe sasa hivi hata ukimwangalia, yani ukimweka golini hawezi kuwa vizuri. Tayari kuna vitu cha kutoka, apumzike kidogo, akae kwenye benchi aendelee kuangalia wenzao anafanya nini, kwenda baadaye akarudi, mentality karudi akafanya vizuri.
Mara mwisho tulipokuja hapa kuzungumza ulisema ikiwezekana hata Aziz Ki Stephane kama kuna hela ya kumlipa ipo akatwe tu, maana kiwango chake ukioni. Pacome kiwango chake ukioni, lakini pia ukataja hata Chama unaona bado ni chuma chakavu. Je, maneno hayo bado unayo? Lakini pia ukamtaja Jean Otosi Baleke ambaye mpaka sasa hivi haijulikani taarifa zake, wala kwenye benchi haonekani, wala hakijulikani nini kinachoendelea. Ulisema hao wachezaji wote watoke, waingie wachezaji wengine ambao wanaweza wakaleta ladha mpya ndani ya Yanga. Je, maneno yako hayo bado yapo? Makawila?
Kwanza hapo kwa Pacome umenilisha maneno. Pacome tena Zuzwa. Wachezaji ambao nilizungumza mimi kwa Zuzwa.
Wamebadilika wakinyonga.
Ilikuwa ni Musonda. Kennedy Musonda ndio nilizungumza mimi. Nataka angalia utumikaji wako umekuwa mdogo sana. Kama sio shaka, hata Kennedy Musonda kwa anaondolewa leo Yanga, sidhani kama kuna shabiki yote ambaye atasema kwa nini kaondoka. Bado hajatuonyesha kile kitu ambacho sisi tulitegemea akiwa kule Zambia. Umemzungumzia Chama. Chama sasa hivi kwa majeruhi, lakini kwa toka alivyokuja mpaka hapa tulipofika hajatuonyesha ule uchama ambao sisi tulifanya tumchukue. Aziz Ki sio uchawi wala sio kificho. Kwenye mechi za nyuma hapo uliona jinsi alichokuwa anafanya uwanjani. Tunazungumza sisi maneno yanafikia. Si unaona watu sasa hivi wanataka kufia uwanjani she, watu wanapambana. Kwa hiyo kama management ilijua kuna shida ilikuwepo, sasa wachezaji tunaona kidogo wanajituma. Hata sasa hivi nikikuuliza kuhusu Azizi unaona anafanya nini kwenye pitch. Kwa hiyo wakati ule nilikuwa nazungumza Azizi alikuwa achezi vizuri. Sasa mtu akishakuwa achezi vizuri na sisi tupo klabu bingwa Afrika she. Sisi tupo kwenye mashindano ya jikoni tena haya kina mama anakata vitunguu. Sisi tupo Champions League.